Inakwenda vizuri. Leo wachezaji jioni walikuwa off, walikuwa wanafanya kidogo maandalizi mengine na shopping kwenye jiji la Instanbull. Kesho utaendelea na training nyepesi kabla ya tarehe 1 kucheza mechi ya kirafiki na timu kutoka Morocco. Mechi itakayochezwa saa 10 kwa saa za hapa nyumbani, na tutawajulisha itakuwaje na matokeo yake, na kama kuna channel kutoka huko Uturuki itaonyesha au Morocco, lakini so far kila kitu iko under control.
Na vipi Simba Day, mmepanga kukishusha kikosi gani?
Mpaka sasa hivi bado tunakamilisha mazungumzo na timu tofauti tofauti, lakini jibu kamili nitalitoa siku ya Jumatano kwenye press conference nitakayofanya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo taarifa zinazosambaa mitandaoni sio taarifa ya Simba. Taarifa ya Simba nitaitoa Jumatano kwenye press conference, tunakwenda kucheza na klabu gani,
Kwani hizo zinazosambaa ni zipi?
zile ambazo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ambazo zinaelezaje?
Zinaeleza kama zinavyosambaa.
Lakini wewe ndio umesema zinasambaa, ndio zipi hizo? Hebu tuambie hizi ili tuzifuatilie.
Sasa mimi siwezi kukaa nikawa nazipush taarifa za uongo, nitakuwa sasa nazikanusha au nazidi kuzisambaza. Ndio maana nimezikanusha. Kila msikilizaji wako ananielewa na kusudia nini. Taarifa zinazosambaa mitandaoni sio za Simba, ibaki hivyo.
Na vipi kamati ya utendaji yenu imekutana lini kujadili swala la uchaguzi? Maana mmepewa siku za kufanya uchaguzi na TFF.
Sisi hatujapewa siku za kufanya uchaguzi na TFF, wala hatufanyi uchaguzi kwa shinikizo la TFF. Tunafanya uchaguzi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi na klabu na TFF, lakini hatupewi shinikizo. Kwa hiyo yuko vizuri. Sisi uchaguzi wetu tumeshautangaza tarehe 31, tutakutana bodi ya wakurugenzi ambayo itafanya maamuzi ya kuteua kamati ya uchaguzi na itakayotangaza uchaguzi haraka iwezekanavyo, lakini sio kwa shinikizo la yoyote yule, ni kwa mujibu wa utaratibu. Hatufanyi kwa shinikizo sisi.
Lakini kamati hiyo inakutana vipi wakati uongozi wenu muda wake umekwisha?
Nani alikwambia maelekezo hayo?
Tayari imeshaelezwa na hata mwenyekiti wa zamani Ismail Aden Rage amesema kabisa kwamba
Shehe, hebu sikiliza bwana, hii nchi na utaratibu wake. Sisi tuko tunasubiri msajili amalize kuisajili katiba yetu mpya, ishasajiliwa, kamati na bodi ya wakurugenzi itakutana, itatoa maelekezo yake. Mengine shehe, sisi huko tushavuka mambo ya migogoro, si chama za muda, Simba pende haielewi mpango hiyo, pelekeni kwingine huko, tushavuka bahari hizo.
Ni msemaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Manara.